Wamechoka? Namna gani watu wengi wamerudi nyuma? Namna gani watu wengi wanatumika kwa ulegevu? Namna gani watu wengi upendo waliokuwa nao umepunguka? Biblia inasema ya kwamba wivu wa nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana, hekalu, kanisa ambalo Yesu Kristo alikuja kulijenga, ni kitu ambacho ni cha upendo, napaswa nikakipende kila wakati. Zaburi anasema hivi: nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, na miguu yetu imefurahi kwa sababu tunaenda nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namna gani tunajisikia kumtumikia Mungu? Je, fedha yetu katika kazi yetu imekwisha kuvutikana kwa sababu ya magumu tu, kwa sababu walitusema tu, kwa sababu wengine walituchukiaka, kwa sababu tulipenda kupata hatukupata, kwa sababu tuligonjwaka. Alafu unakuja, Biblia inasema ya kwamba hamu na upendo na furaha na hamu ya neno ya nyumba ya Bwana itanila. Ni kubwa sana, ni kubwa, siwezi acha. Bwana asifiwe. Iwe usiku nitamtumikia, iwe mchana nitamtumikia, kunyeshe nitamtumikia, kuwe jua na hari nitamtumikia, wakati wa njaa na wakati wa shibe, wakati wa vita na wakati wa amani. Hakuna kitu ambacho kinaweza kunitenga na upendo wa Bwana. Bwana asifiwe. Wivu wa nyumba ya Bwana, ndugu zangu, ninaomba Mungu ili kila mmoja aamshwe kwa maneno haya, kila mmoja asikie kusimama. Unajenga na nini? Na dhahabu na fedha? Mbona maisha yako inashanjaka shanjaka? Leo unakiwa kujisikia uko bien, kesho tena uisha kweli. Leo ulikuwa uko mwimbaji, kesho ulishakaacha kuimbaji. Leo ulikuwa uko unaingia mkanisa. Unajua kuna mambo mojawapo yenye iko inanishangaza sana. Bwana aturumie sana. Taenda kwa mfano mmoja. Hii juma ilipita hapa, mzee wetu nani Mchinga alipoteza mama yake. Sijue kama kuko mtu mwenye anaelewa kama mtu anapoteza mama yake, akwe mzee sana au akuwa kingaliki kijana tu, kupoteza mama yako inakuwaka tu sawa vile bali kuangusha tu pu chini. Bwana turumie sana. Alafu ndugu Mchinga hata pale alishakuwa mkubwa, atashakuwa na watoto, kupoteza mama yake pale tuko tunekala naye na yuko na kidonda. Amen. Sipendi kuzungumzia juu ya kidonda hicho. Lakini siku ya maziko tulienda kwenye ibada. Mimi nilifika kwenye ibada. Na wakati walipoanza kuzungumza ya juu ya yule mama, sitaingia mahabari yote kwa soni mengi. Walisema hivi ya kwamba yule mama amekuwa shujaa. Bwana sifiwe. Amekuwa shujaa.